Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Uturuki. Simba Sports Club wakienda kuchuana vikali dhidi ya Tulan FC. Awali leo mapema mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tulan ambayo imechezwa mapema kabisa na matokeo kwa kumalizika Simba Sports Club kuitandika Tulan FC magoli mawili, goli la kwanza huku likifungwa na Kibu Dennis Kibu Denga Rastaman na goli la pili likifungwa na John Raphael Bocco the captain mwenyewe. Of course Simba Sports Club wameuanza mwanzo mzuri na mpira ulikuwa mzuri sana kweli kweli kwa wale ambao wamebahatika kushuhudia, na hapa tutakwenda live kushuhudia mtanange huu wa Simba Sports Club dhidi ya Tulan FC ambayo ni marudio mpaka sasa. Tunajikumbusha tu Simba Sports Club siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 anakwenda kucheza ama anakwenda kuhitimisha siku ya kilele cha Simba Day, siku hiyo ambayo inakwenda kwa kauli mbiu ya unyama ni mwingi, unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Sports Club atamwalika Power Dynamos ya kule nchini Malawi ili waweze kuchuana vikali kabisa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8, na itakuwa ni siku ya Simba Day. Kidogo tugusie kuhusiana na viingilio ambavyo moja kwa moja tutavigusia viingilio vya Platinum ambavyo vilikuwa vinagharimu takriban 200,000 tu za Kitanzania. Baada ya kutangazwa kwa tiketi hizi za Platinum masaa 11 tu, tiketi hizi zikawa zimeisha, na of course kulikuwa kuna siti takriban 176 za 200,000. Kwa hiyo Simba Sports Club wamefanya sales za 200,000 kwa siti 176 zilizokuwepo. Na of course hii nitaichanganua kidogo kuhusiana na hii Platinum ticket ambayo ilikuwa inauzwa 200,000 kwenda kushuhudia mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Tiketi hizi zilikuwa zipo 176 pekee ambapo zilikuwa zinauzwa kwa gharama ya shilingi 200,000 za Kitanzania, na huduma ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye tiketi hizi ambazo tayari zishauzwa zote, ziko sold out, ni pamoja na huduma ya usafiri wa kwenda uwanjani na kurudi, na kituo kabisa cha mwanzo ama location ambayo wanakutana ni pale Hyatt Legacy Kilimanjaro. Huu wanaita Kilimanjaro Hoteli, ni hoteli yenye nyota 5. Kwa hiyo wataanzia pale Kilimanjaro Hoteli Hyatt Legacy kuelekea uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa. Pia kutakuwa kuna huduma ya vinywaji pamoja na chakula. Kwa hiyo ambao watanunua hizi tiketi basi watapewa chakula pamoja na vinywaji wakiwa uwanjani. Kitu kingine ambacho kipo kwenye hii tiketi basi ni pamoja na jezi mpya za msimu mpya. Kwa hiyo ukilipia shilingi 200,000 yako basi utapata kuchukuliwa kutoka Hyatt Legacy mpaka uwanja wa Taifa, pamoja na kutolewa uwanja wa Taifa pale mechi itakapoishwa kurudishwa Hyatt Legacy. Utapata chakula pamoja na vinywaji pindi utakapokuwa uwanjani. Utapata jezi za msimu mpya za Simba Sports Club msimu wa 2023, msimu wa 2024. Tugusie kidogo, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali aliahidi ya kwamba tiketi hizi zikiuzwa zote, tiketi hizi ni mahususi kwa ajili ya kusaidia wanakwenda kuchangia hospitali ya taifa pamoja na hospitali kutoka kule Zanzibar, na ugawaji wa pesa hizi itakuwa ni 50% ya makusanyo yote ya tiketi za Platinum. Kwa hiyo watu waliotoa nunua tiketi za Platinum manake wamechangia uhitaji katika hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na Hospitali kutokea kule visiwani Zanzibar. Mpaka sasa tiketi ziko sold out na siti zilikuwa ni 176, ambapo jumla ni kama wamekusanya milioni 35,200,000. Kwa hiyo katika hiyo milioni 35,200,000 ukitoa 50% ni milioni 17,600,000. Hiyo ndiyo 50%. Hiyo ndo pesa ambayo Simba Sports Club watakwenda kuichangia. Watakwenda kuchangia hospitali hizi mbili, hospitali ya Muhimbili pamoja na hospitali kutokea kule visiwani Zanzibar. Sasa hatuwezi jua, pengine wanaweza wakagawa 50%, yani 50% tena ya hiyo pesa, ama wanaweza wakafanya wakagawa kutokana na mahitaji. Kwa mfano pesa ambayo itakwenda hospitali moja kwa moja ni milioni 17,600,000. Hiyo ndiyo itakayokwenda kwenye hospitali ya Muhimbili pamoja na hospitali ya kule visiwani Zanzibar. Sasa hapa kama wataamua kugawanya nusu nusu, basi milioni 8,800,000 itakwenda Muhimbili, huku milioni 8,800,000 itakwenda kule visiwani Zanzibar. Kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine ama kutakuwa kuna mahitaji mengine ama hospitali mojawapo itakuwa ina mahitaji zaidi, Simba Sports Club wao ndio watajua nani wampe kiasi gani na nani wampe kiasi gani. Lakini kutokana na kauli ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alidai kwamba mauzo ya tiketi za Platinum 50% itakwenda basi kusaidia kwenye hospitali. Nadhani hospitali zina uhitaji, basi wao Simba Sports Club wako tayari. Kwa hiyo mashabiki ambao wamenunua tiketi hizi basi wamechangia moja kwa moja, kwa sababu 50% inawagusa moja kwa moja watu ambao wanatokea hospitali. Na moja kwa moja twende uwanjani hapa Uturuki tuweze kushuhudia mechi. Naona wachezaji ndio wanaingia wanajiandaa hapa, nadhani naona wanasalimiana. Kwa hiyo kuwa tayari, kaa karibu nasi, tutaichambua mechi hii na tutarusha mechi hii live kupitia Dollars TV. Cha kufanya hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi zitakapofika. Usisahau kushare, kulike, kucomment ili uwe mwanafamilia wetu. Naona pale wachezaji wanaingia wanasalimiana. Kocha Robertinho naona anatoa baadhi ya maelekezo, na namuona pale yule ni Chilunda yule, nadhani ya ni Chilunda, yuko pale naona anaweka jezi sawa sawa, mambo boom boom, mambo balabala, kuhakikisha wanakwenda kuimaliza game hii salama kabisa. Na awali, matokeo ya awali na kukumbusha tu, Simba Sports Club walicheza dhidi ya Tulan mapema ya leo na walifanikiwa kufunga magoli mawili kutoka kwa John Bocco pamoja na Kibu.